Mr Pimbi ameonekana kumvaa Alikiba baada ya kukataa kuwalipa content creators kwa ajili ya kuweza kusapoti kazi zake. Kama unavyojua, wasanii wengi wanawatumia hawa bloggers, content creators kwa ajili ya kupush ngoma zao. Mfano project ya Diamond Happy tunaona imefanywa challenge na content creator kibao, na content creator hao wakifanya hizo challenge inafanya ngoma hiyo kupata promotion kubwa sana. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Mr Pimbi ameonekana kumvaa Alikiba kutokana na comment yake kwa shabiki, ambapo huyu shabiki amemwandikia Alikiba, "Kiranja Kiba, na wewe lipa wachekeshaji ma content creators na blogs za umbea wa kuposti kama wenzako, kama mwenzako." Maana yake ni kwamba hapa anapewa ushauri wa bure sana Alikiba kwamba inabidi alipe hizi blogs za umbea ama peji za umbea ili waweze kumposti aweze kwenda mjini kama we mwenzake. Sasa Alikiba akamjibu huyu shabiki na kumwambia never, wewe niletee bill. Wewe niletee bill. Manake mtu kwa mfano ukienda restaurant au mgahawani ukishakula, baada ya kula sasa inabidi ulete bill. Sasa ndio maana Alikiba atasema kama vipi niletee hiyo bill ili mambo yazidi kwenda viral, au sio? Sasa Mr Pimbi akaandika namna hii ndiyo maana Diamond anaendelea kuwaburuza kesho kukuche na kuja mapema, always facts. Maanake ni kwamba hii ndio kitu ambayo inamfanya Diamond kuwa juu kuliko Alikiba. Sasa maoni yamekuwa mengi sana. Kumbuka kuna team Kiba, kuna team Mondi, kuna ambao wana furahia alichokizungumza Mr Pimbi ambao ni team Diamond Platnumz ama anaweza kusema ni team WCB, lakini pia wanaomponda inaonekana ni team Alikiba kutokana na wana support kile ambacho anafanya Alikiba, manake yeye hawezi kumlipa mtu yoyote kwa ajili ya kupromote ngoma yake. Mmoja kaandika finally ngoma kali bila kumuunga chawa ngoma inatoboa. Yani anasema hii project ya finally haina haja kumpa sui nani sui Karima Story sui Juma Lokole ya post, hapana. Yani hii ngoma yenyewe tu bila roboti ama mtu yoyote kuizungumza basi inaenda mbali. Cox akaandika mshazoea kuoteshwa, kwa hiyo kila msanii baili mnamuona sio? Kwa maana yake ni kwamba Mr Pimbi mwenyewe huwa analipwa kwa ajili ya kuweza kupushi baadhi ya project, na ndio maana analilia nafasi hii ili aweze kwenda town. Mwingine akaandika kwamba unatafuta mwingine akasema aina ya nyimbo anazoimba kila wapo wasanii kibao wanaimba ila hakuna msanii anaweza kupita kwenye njia domo, au sio? Aina ya nyimbo anazoimba kila wapo wasanii kibao wanaimba ila hakuna msanii anaweza kupita kwenye njia. Sasa mbona nyimbo ya Diamond kama hakuna mtu anaweza kukopi, mbona inasemekana kaiba? Sasa ye nyimbo zenyewe anakopi, aibu yako. Mbona awaimbi wakatoboa tuone hata wewe imba utoboe, au sio? Mwingine anasema kwamba umechukia Kiba kusema hatoi ganji kwenu, hebu fanyeni kazi bana. Yani mtu awalipie promotion ya mwisho kisemvule, au sio? Yani manake safari ni ya Mwanza, lakini anatoa posho, safari inaishia pale kisemvule. Manake haifiki mbali promotion. Sasa nyie mnaosema Diamond anatoa hela, tuleteni ushahidi wa hayo mambo, acheni ujinga. Anatoa mzigo, acha ubishi, leta ushahidi, sio unaropoka tu. Ukija na ushahidi wa kuaminika ndo tutakubali, acha uswahili. Maanake ni kwamba kuna wengine wanaposti tu pasipo na kulipwa. Kwa mfano peji nyingine kubwa tu zinaweza kuposti kazi za msanii lakini pia zinakuwa hazijalipwa chochote. Wewe mawazo yako ni kuokota tu, yani mawazo Mr Pimbi ni kuokota. Mmoja kaandika katika msanii anajisikia Alikiba blaza, utanisamee au sio? Hatutoi rushwa, elewa hilo. Respect for King Kiba, greatest of all time. Maana yake ni kwamba respect sana kwa Alikiba. Haya, mwingine akasema kwamba na nyie ndio mnamfanya onekane msanii wa kawaida kwa Diamond, jamaa mpaka kimataifa haendi kwa sababu shabiki mlimpa kichwa naye akajiona keki. Mmoja akasema hadi sasa ipo nafasi ya ngapi hawajalipa machawa kweli, au sio? On trend namba sio muda inakamata namba moja bila machawa. Mwingine anasema kwamba respect for King Kiba, greatest of all time. Mwingine anasema fanyeni kazi, mnataka kupewa hela za bure tu, au sio? Kupromo nyimbo mnataka mpewe na hela.
Acheni ujinga. Sema nimesoma na watu wafupi walikuwaga wa mwisho darasani. Mwasema Alikiba anaimba Mr Pimbi bado upo kwenye kajibu vizuri, hataki promo. Fine ndo habari ya mjini, hakuna kutoa hongo, hakuna nyimbo hapo. Wewe una fact gani Mr Pimbi? We mtihani tu nyau. Mwongeza chibu la Mama Dangote ndo kitabu cha muziki. Mimi nachojua muziki mzuri unahitaji umlipe chawa ndio nyimbo yako isogee. Hivyo ukitoa wimbo ukatumia pesa nyingi kwenye kupromote kulipa watu hata machawa wako ukawa mkubwa, je, wimbo utakuwa umependwa na watu au umekuwa mkubwa kwa sababu umewalipa watu wa kutangaze? Manake huwezi kuwalipa watu wote wapende nyimbo zako. Manake anyway, tuendelee. Hiyo dua za kufeli mshamuombea sana, ila hafeli kingine. Jamaa kanyooka, kumpenda sana, usipompenda hajali, maana mambo yake yanaenda pia, tuelewe. Mwingine akasema umefeli wewe Alikiba, mbona yupo ni wewe tu na tumbo lako ndio utapotea. Yeye ni kama taasisi inayojiendesha, wamemchangia lakini wapi video kama wameshuti na Infinix Hot 8. Mwingine akasema kwamba yani Kiba aanze kumtegemea Ndaro au Mr Black, wewe kweli Pimbi, yani hilo haiwezekani kabisa. Yani Alikiba hana mpango huo. Mwingine sema ndio maana Pimbi unataka njia za Mondi yapite Ali, una akili kweli? Fanyieni kazi acheni vitu vya bure. Kweli unajua Mr Pimbi siku hizi hakuna mtu ataacha kazi eti aanze kusapoti kazi za msanii ambaye anadai hawezi lipa mtu. Shida unajiamini, ukiwaposti dharau hata kucomment hawataki. Si bora ni sapoti kazi za Diamond. Harmonize wao huwa wanajiongeza hata kushow love kwenye posti. Manake huwa wanariposti zile kazi za mashabiki. Mwasema kama mnategemea hela za kijinga kwa Kiba mtakufa njaa. Huyo kinachombeba ni muziki mzuri tu. Hasa wewe ulipo hela kwa lipi ulilo nalo? Mwezima na rushwa imekatazwa duniani kote. Kama kitu kizuri utachezea humo humo chooni kwako. Au wote ni wadogo kwa King. Kwa hiyo wewe Pimbi tulia, tafuta kazi ya kufanya. Mwingine sema wewe usipoferi inatosha. Yani watu maarufu wa daa mnajikutaga akina nani kwenye maisha ya mtu? Kwa mfano kawapa pesa nyewe kwa ajili ya promo. Mimi hapa naye watch video kwa bando langu la jelo nitaokota kwa nani? Kiba hanijui au sio? Yani kuna watu wengine pia wana maoni tofauti. Mtoto wa kiume unalilia hela mwanamume mwenzio, kweli kuna uzima huko chini. Wewe mtu mfupi Zakayo hapo msanii kakosea wapi? Kajibu vibaya wapi? Kamtaja mtu wapi? Toka hapa toa hapa ukwiru. Mwingine anasema kwamba aina ya nyimbo anazoimba kila wapo wasanii anyway. Mwingine sema Alikiba anaimba Mr P bado upo kwenye anyway, niachane na hiyo. Kuna hii nyingine alimwambia bwana kimsingi Alikiba anabidi awaige wasanii wakubwa ambao wanafanya kazi, mfano akatolea mfano Davido, Burna Boy, Wizkid. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.